Kodi zetu zinasoma 255, yani Kitanzania hapa tu Bongo, wala hatujaenda sana mbali. Niko na story ya BILLNASS pamoja na Nandy. Tunafahamu kwamba Nandy Festival ndio habari ya mjini, lakini pia watu wa Kigoma wameweza kumfanya Nandy azidi kujiamini mara 100,000 ilivyokuwa awali. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo Nandy ameweza kuexperience kwenye hii show mpya ambayo ameweza kuifanya Nandy Festival. Kwanza kabisa ujumbe wa BILLNASS umekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumtia moyo Nandy na kumfanya kujiamini zaidi na zaidi. Jana bana Kigoma watu walienjoy, na kiukweli kama mwanamke Nandy, basi na sisi tukiwa pia ni jinsia yake pia ya kike, tunampongeza sana na tunaamini kabisa kwamba ni wasanii wachache sana wa kike wenye ujasiri huu ambao ameweza kufanya Nandy, na kwa uzalendo kabisa tumeona namna ambavyo Nandy amezidi kujitahidi. Achilia mbali na story watu wanavyodai kabisa ya kwamba Nandy yeye anaonyesha uzalendo lakini watu hawajamsapoti, lakini ameweza kujaza festival yake ya Kigoma mpaka watu wameappreciate kilichoweza kutokea. Achilia mbali uwepo wa Baba Levo, lakini uwepo wa Alikiba na wasanii wengine wakubwa kama Whozu na wengine wengi ambao wapo na wamehusika kabisa kuweza kulifanikisha hili kwa bidada Nandy katika yale mengi ambayo alikuwa ameyatarajia kuyafanya. Basi mimi niko na ujumbe wa BILLNASS kwa Nandy. Tunafahamu kwamba watu wengi wanajiuliza ni hivi kwa nini BILLNASS hajaweza kuwa pia tujaona uwepo wake na vitu vingine vingi, lakini BILLNASS ala pia kwa kuandika haya hapa baada ya kupakia clip video ya kipande cha kuweza kufanya promo ya Nandy Festival, jinsi ambavyo wanazidi kukiwakisha. Sasa Nandy kama Nandy akaweza kupata ujumbe kutoka kwa mpenzi wake BILLNASS, akamwandikia congrats at official Nandy, mara zote umekuwa ukidhubutu ukifanya na unaweza. Kiukweli Nandy Festival ya mwaka huu ni zaidi ya festival. Pia congrats kwa ngoma mpya na EP, big shout kwako na kwa listi nzima iliyojitolea kukusupport kwenye jambo hili la kihistoria, at Mario Stamina Showbars Mabatu Official, Official Baba Levo, Whozu, Linux, Sande Mjeda, Official Alikiba, Dulla Makabila na wengine wengi ambao tumeona basi wameweza kutajwa hapo. Kigoma mmependelewa sana, yani buku tatu tu, list ni heavyweight patupu. Tukutane uwanjani afakeka vimoje vya nge, yani kwamba wataume hiyo siku. Basi Nandy akaja chini akasema thank you so much, wewe ni moja ya watu wa mwanzo kabisa wakati wazo lipo kichwani 2018 mpaka kufanikisha. I feel your support. Wananchi wangetamani uwepo Kigoma, ila tunaelewa una show nyingine. All the best PP. Afakaka kimwe cha kushukuru. E bana, hii PP pia imetuacha hoi. Watu wakaanza kusema jamani, si tunapita, ila wengine hawakubali kupita hivi hivi. Wakaja na current kama kawaida, kwa sababu wanafahamu kabisa hii ni kapopenda inapendwa na wengi sana pa kibongo bongo. Location ya BILLNASS ni Arusha, Tanzania, na anazidi kuspendi, lakini pia yote haya ni kuendelea kufanya promo yake akiwa kama ambassador ama pia balozi wa Guinness Smooth, na kiukweli anaendelea kuifanyia haki moja kati ya kibiashara, lakini pia ubalozi ambao ameweza kupata kwa anafanya matangazo ya juu. Watu wakaanza kusema jamani, kwani hamjaachana tu? Ina maana bado wanga jamani, ina maana sasa hivi BILLNASS ni Jojo, yani kwa vile ambavyo alimwambia asante sana Pipi, all the best Pipi. Kwa hiyo wakashangaa kwani wanaitana hivi. Watu wakasema jamani, haya mahaba jamani. Wengine wakasema mnaelewa wapi? Acheni kutuona watoto, siku zote watu wakigombana huwa wanakuwa maadui. Unaona ndivyo hivyo, watu wakiamini kwamba wamegombana, lakini vipi inakuwaje tena hawa ni marafiki? Wengine wakasema jamani, Pipi irudiwe irudiwe. Wengine wakasema Nandy unapenda sana kulamba pipi ya BILLNASS eh? Wengine wakasema official Nandy at Idris Sultani bro, hujawahi tupanga kuhusu hili la pipi, kwamba yani Idris hakikishe kabisa kwamba amefanya jambo ili tuelewe pipi inahusianaje hapo. Lakini wengine wakasema hashtag tatizo kaanza ukurasa mpya BILLNASS, ila nakubali sana, Mungu akusaidie kutimiza malengo yako la mama. Ndivyo akamwambia Nandy kwenda kwa BILLNASS. Alafu Nandy pia akaambiwa wapi nenga kaona mtoto Nandy anazidi kupendeza, naona anajirudisha taratibu. Wengine wakaweka vimoji vya kucheka, wengine makopa, wengine wakasema jamani, Nandy ameshakuwa pipi bado kuitwa dogi tu. Aya, wengine pia wakawa na reply kwamba vipi kuhusiana na hilo jina la pipi. Wengine wakasema Nandy nani mwingine kaelewa zaidi hapo kwenye pipi, Love you too. So mwingine akasema Nandy dhambi kwa kakaangu jamani, kumuita pipi kweli. Ndivyo wengine wakaja na comment zao kibao ambazo nimeweza kusogezea. Hizo zote ni hisia za mafans kwa namna ambavyo wameweza kucomment kile ambacho BILLNASS alikuwa amekiandika kwa Nandy, na Nandy akaja na comment yake ambayo kiukweli ilituacha midomo wazi. Watu wengine wengi wakawa wanatafsiri kwa namna tofauti tofauti as nilivyokusogezea. Lakini pia kuna kingine ambacho kimeibuka ya kwamba kwa nini bidada Nandy katika Nandy Festival hajabeba msanii wa kike, na tunajua kuna wasanii wengi wa kike, kuna kina Dayna Nyange, kuna kina Ruby, kuna wasanii wa kike kibao, kina Angela, kina nani. Watu wakanijiuliza ni kwa nini, why, kwa nini tu ameweza kufanya hivyo, show imejaa watoto wa kiume, yani wasanii wa kiume, ambapo tukija kwenye swala la kuzungumzia wasanii wa kiume waliweza kujaa kwenye Nandy Festival, basi ndo kama hivyo ambavyo nimekusogezea listi, wewe mwenyewe umeweza kushuhudia kwamba wasanii wa kike ni wengi, wasanii wa kiume ni wengi kuliko wasanii wa kike, na wasanii wa kike hawajaweza kuwapia kabisa katika Nandy Festival, hii ikiwa ni maswali ya mafans, lakini na wengine wengi ambao wametamani kujua mengi ambayo yanazidi kuendelea kwa Nandy, ni kwa nini, why, kwa nini haikuwa basi kwenye yale mengi ambayo tulikuwa tunaamini maybe naweza ika happen pia akaweza kuwashirikisha wasanii wa kike ili waweze kumuunga mkono, aweze kufanikisha jambo lake na aweze kufanya kitu. Mimi nimeona ni share na hizi story, ni story moja za kidadi sana ambazo sasa hivi zinazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Tatina wako Ania, na sasa cha muhimu hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube na una turn notification ili inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.